TheTrends.
Naam, it's Cheni TV na tupo kwenye kijiji cha wazee wasiojiweza, jimbo kuu la Dar es Salaam, Msimbazi hapa. Tayari tuko na mrembo ambaye alikuwa Cheni TV Miss Kinondoni 2018 pamoja na Miss Dar es Salaam 2018. Si mwingine ni Queen Elizabeth, na amekuja hapa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kijamii kama kufanya usafi na kuzungumza na wazee ambao wako ndani. Hivyo kupitia Cheni TV utaweza kujionea mwenyewe jinsi mrembo huyu Queen Elizabeth, Miss Dar es Salaam na Miss Kinondoni, alivyoweza kufanya usafi, kujumuika na wenzake kufanya usafi hapa ndani pamoja na kuzungumza na wazee wa hapa ndani. Asante sana, mimi naitwa Fesaltz, lakini pia unaweza ukasubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube ambayo ni Cheni TV Online, na usikae mbali na sisi, tutazidi kukuhabarisha kila siku vitu vya moto kabisa kupitia Cheni TV. Asante sana. Twende tukatizame huku ndani.
Bust it on that beat, ho.
Nisemeje?
Watoto wangapi unao?
Mimi watoto, mimi ningekuwa na watoto ningekaa hapa. Mbona hawataki? Kama una familia huwezi kukaa hapa. Mimi sikuzaa kwa ndugu zangu wote tumezaliwa wanaume wanne na wanawake wanne.
Hata sisi hapa ni watoto wako, ni familia yako.
Mimi ndo mtoto wa mwisho, wote wamekufa, bado mimi tu. Mimi ndo mtoto wa mwisho.
Mungu anakupenda na maana upo hai. Watoto sisi hapa pia ni watoto wako, tumekuja kukutembelea leo.
Naona karibu mimi naondoka, manake naumwa umwa.
Na Mungu atakulinda, atakupa afya njema, uwe na amani.
Na miaka yote hii ukae duniani mimi sijaona, mbona nimeona wane miaka 100 alafu wanakufa tena hawaugui. Unasikia chumba hicho kilikuwa na Maria ana miaka 100, hakupelekwa hospitali hata kidogo. Halafu nasikia Maria amekufa, tunakwenda kumzika. Huwezi kukaa miaka mingi tena, nasema
Hapana bibi, uwe na amani. Sisi ni watoto wako, tutakuja kukutembelea leo.
huwezi kukaa miaka mingi.
Amna, uwe na amani. Sasa bibi, mimi nimefurahi kuja na wenzangu kuwatembelea leo, kuwapa joto, maana najua mnakaa peke yenu, mnasikia upweke, na sisi tunawapenda.
Sana tunafurahi kutuona, kumuoneni.
Tumefurahi. Hata sisi tumefurahi kuwaona.
Ndiyo, tumefurahi kumuoneni, mnakuja kututizama. Asanteni sana. Mungu akubarikieni kwa upendo wenu.
Amina bibi, na sisi tunapokea hizo baraka. Na nyinyi Mungu awalinde, awape afya njema, muendelee kuishi hiyo miaka mingi. Bibi ana miaka 100.
Miaka mingi kunaishi duniani tu, hamna.
Sasa unatoka kwetu. Hello, Miss Dar es Salaam, leo niko kwenye center ya wazee. Nilikuwa na bibi. Bibi ana miaka 100. Amefurahi kutuona, anasema wanasikia upweke kukaa peke yao. Wao hata kutuona hapa ni faraja kwao, kwa hiyo tuna amani na tunawapenda.
Mpenzi mtazamaji wa Cheni TV, baada ya mrembo wetu Queen Elizabeth kufanya mazungumzo na wazee baadhi hapa Msimbazi Center kwenye kituo cha kulelea wazee, hivyo alijumuika na wenzake katika kufanya usafi. Kama unavyoona, usafi ni nidhamu kubwa kabisa na ni mila nzuri kabisa ya Kitanzania. Hivyo mrembo wetu hapa anafanya usafi pia, anashirikiana na watu wengine kwenye swala zima la kudumisha usafi hapa ndani, na nitazungumza naye na yeye pia na wengine wote ambao wanafanya usafi hapa kama mnavyoona. Queen, naam, naona pole sana bwana.
Asante.
Okay, umevutiwa nini kuja kushiriki usafi na wenzako hapa?
Mimi kama mrembo naamini kwamba jamii yangu inapaswa kuishi katika mazingira masafi ili wawe na afya njema, na ndio maana leo nimetembelea hichi kituo cha wazee kuwatembelea, kuwatia joto, kuonyesha kwamba haimaanishi kwamba sababu wao wamezeeka basi wanatengwa. Tunaomba kutumatia moyo kama mlivyoona wamefurahi kutuona, lakini pia sio kuwatia moyo tu, vile kufanya usafi kwenye mazingira yao.
Very good. Na yapi matarajio yako kwenye Miss Tanzania 2018? New Miss Tanzania.
Well, na matarajio mengi. Definitely shindano ni jipya, mambo ni moto. Umeona vile ilivyokuwa ni kazi ngumu kupambana kuanzia chini mpaka kufikia hapa tulipofikia, tunaingia kambi ya Miss Tanzania na matarajio makubwa, na najua kambi itakuwa amazing, mashindano yatakuwa vizuri na yatakuwa ni ya haki. Kwa hiyo najua mambo yote yatakwenda vyema.
Na unatarajia kushinda tena? Maana tumeona umeshinda Miss Kinondoni, ukaja ukashinda Miss Dar es Salaam, ni kitu ambacho it's wow. Vipi ukishinda na Miss Tanzania tena?
Nikishinda Miss Tanzania itakuwa ni vyema, lakini mambo ya ushindi tumwachie Mungu. Nasema kwamba msichana anayestahili ndio avishwe taji la Miss Tanzania.
Asante sana. Okay, labda ungependa kuambia nini watazamaji, wategemee nini kutoka kwako?
TheTrends.
Watazamaji watarajie mambo mazuri. Sana sana ni urembo na kazi za kijamii, urembo kwa maendeleo ya jamii, na tunaonesha kwa vitendo, si kwa maneno tu. Kwa watarajie mengi kutoka Queen Elizabeth kama Miss Dar es Salaam, na tukiwa tunaelekea mashindano ya Miss Tanzania, mambo ni moto.
Asante sana. Bwana, naam mtazamaji, huyu alikuwa Queen Elizabeth ambaye pia ni Miss Kinondoni, Cheni TV Miss Kinondoni 2018, lakini bado akachukua tena Miss Dar es Salaam 2018 na hivi sasa anaendelea na mpambano wake, huenda pia akachukua tena Miss Tanzania. Asante sana. Mimi naitwa Feisal, lakini bado nitazidi kuzungumza na wengine ambao wanafanya usafi hapa, wako naye kwa ajili ya lengo la kumsupport. Asante sana Queen. Mambo vipi bro?
Poa.
Safi bwana, unaitwa nani?
Naitwa Obey.
Obey.
Yeah man.
Obey, umekuja kumsupport Queen Elizabeth hapa. Ni kitu gani ambacho kimekugusa hasa kuja kumsupport hapa siku ya leo?
Ni jambo zuri alilolisema la kwamba sababu mi I was busy by the way, lakini alivyoniambia kwamba bro na neno la kwenda kuwasaidia wazee wasiojiweza, nikamuuliza location iko wapi, ni hapa hapa Bongo? Akaniambia ni hapa hapa Bongo, maeneo ya Msimbazi. Nikamwambia ni kitu kizuri, nilikuwa na ratiba chache tu kwa leo, so mbaya kwamba kuja kujoin na wazee wetu, sababu si wenyewe tunaelekea huko huko. Yeah. So ni kitu kizuri sana yani.
Okay, asante sana.
Alright.
Umetisha. Naam, bwana, kuna kauli inasema kwamba ushirikiano ni nguvu, utengano ni dhaifu, na naweza kuona kuna baadhi ya Miss Kinondoni, Cheni TV Miss Kinondoni, ambao nao pia wamekuja kumsupport Queen Elizabeth. Mambo vipi mrembo? Umependeza sana katika white. Unaashiria usafi, au sio?
Ndiyo kabisa.
Okay, na tunajua wewe ni Miss Cheni TV Miss Kinondoni 2018. Umevutiwa nini au umeguswa nini haswa kuja kumsupport Queen Elizabeth katika usafi na kuzungumza na wazee siku ya leo?
Queen Elizabeth kwanza ni rafiki yangu na nimekuja kumsupport yeye kwa sababu wote tumetoka Cheni TV Miss Kinondoni na amefikia kashinda taji la Miss Dar, na alivyoniambia kwamba kuna sehemu anataka kwenda kufanya kazi za jamii, nikasema kwa nini sijumuike naye.
Okay, asante sana. Umetisha. Naam, na kama nilivyowaambia kwamba utengano ni, I mean, ushirikiano ni nguvu, utengano ni udhaifu, au sio? Na tumeona mamisi hapa. Wako mamisi wengi wengi, nitazungumza nao kidogo, lakini sio, nadhani hapa nizungumze na mrembo mwingine pia ni Cheni TV Miss Kinondoni. Mambo mrembo.
Poa mzima.
Umevutiwa nini haswa kuja kumsupport Queen Elizabeth katika usafi na shughuli za kijamii hapa na kuzungumza na wazee siku ya leo?
Kwanza Queen Elizabeth ni mshiriki mwenzetu ambaye tulishiriki naye Cheni TV Miss Kinondoni. Kwa hiyo yani alivyosema kwamba guys, naombeni mnisaidie kwamba naenda Msimbazi pale kuna kituo cha kulea wazee, tunatakiwa tukafanya usafi, shughuli za kijamii. Nikaona sio mbaya kwamba kujumuika naye kuyatunza mazingira yetu kama hivi tunafanya usafi, inabidi tuyapende mazingira yetu. Ni hivyo tu.
Asante sana. Naam, mpenzi mtazamaji wa Cheni TV, bado nimeshafanya mazungumzo na watu ambao wamekuja kumsapoti Queen Elizabeth katika shughuli au hafla hii ya kijamii Swala zima la usafi na kuzungumza na wazee siku ya leo hapa. Basi mimi naitwa Faisal, lakini pia napatikana Instagram kutumia Faisal TZ, na ukihitaji kupata story nyingi kupitia Cheni TV unaingia YouTube pale una subscribe Cheni TV online, au sio? Shukrani za dhati zimuendee kabisa cameraman wangu Clouds Phil ambaye naye pia anapatikana Instagram kupitia Clouds Phil. Bwana, kwa pamoja tunazidi kukusanua nini kinajili hapa na kukupa habari wewe kila siku, lakini pia usisahau unapewa nguvu na MC Dr. Cheni ambaye ni mshereheshaji wa sherehe mbalimbali hapa town. Lakini pia niko na sherehe leo. Hawa ni watu wa production ambao ukihitaji picha ama unapohitaji production ya video kwenye harusi yako au kitchen party au harusi nyingine yoyote, basi watakupambia sherehe yako. Lakini mwisho kabisa niko na Zena Queen of Event Design, au sio? Hawa ni wapambaji wazuri kabisa wa event zote unazoziona hapa town. Kwa hiyo ukiwa na event yako yoyote, just check Zena Queen of Event Design. Asante sana, mimi naitwa Faisal, tukutane tena siku nyingine nizidi kukuhabarisha nini kinaendelea. It's Cheni TV. Asante.
TheTrends.